Mdogo wako Harmonize bwana ameweka wazi kwamba kuna ngoma inakwenda kuachiwa tarehe 27 mwezi huu wa sita. Yuko Harmonize na Rude Boy.
Kwenye collab tuwe tunatumia akili, sio tu Diamond kaimba na fulani basi na unatafuta tu collab ya msanii wa na uonekane. Unajua hawa watoto wanashindana kijinga sana kama wapumbavu. Angalia collab ya Rema na yule binti wa kizungu ile ilivyotusua dunia nzima. Ile ndio maana ya collab. Na ndio maana mimi nikiongea hivi kuna majitu tu, wewe ni wa hapo hapo, eti mimi sasa ndio wa hapa hapa, kwa sababu ni mapumbavu. Kwa hiyo yenyewe anajua eti Diamond akiimba na Jay-Z basi anajulikana Marekani nzima, anakuwa kama akina Jay-Z. Tunapofanya collab ni lazima hiyo collab iwe na win-win situation, maslahi pande zote mbili. Lakini kuna tabia unaweza ukafanya collab na msanii wa Marekani alafu akakuachia hiyo kazi wala yeye haipromote. Sasa hiyo collab ina faida gani?
Yaani yeye hapost kwenye Instagram yake.
Haposti wala huko Marekani haipromote hiyo nyimbo. Sasa hiyo collab gani? Unapofanya collab na mtu, yeye anajulikana Marekani, wewe unajulikana Afrika. Mimi na push Afrika, yeye anapush Marekani. Ndio faida. Nani Davido alishai kufanya collab na Meek Mill, alilalamika sana. Meek Mill hakupost hata kwenye Instagram.
Yule mwamba yule.
Yes. Wizkid alifanya collab na Chris Brown karibu mara mbili, lakini kwenye video Chris Brown yuko busy.
Usiache kufuatilia PTVTanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.
Nimemwona sasa hivi Mr. P ametoa ngoma yake kali sana na ameonyesha ule P Square wenyewe. Bado Rude Boy sijaona kazi mpya kwa sababu haelewani. Lakini angalia muziki unaishi mpaka leo. Na wana kama hivyo Mr. P karudi, hajaiga Davido, hajaiga nani, kakaa mle mle alivyo na nyimbo, yes, na nyimbo imesonga.
Kama yeye Mr. P.
Ametoa karibu mbili na zote zimeenda vizuri vile vile ni P Square. Yule mwenzake ndo bado hajatoa nyimbo hata moja.
Yule nani? Rude Boy.
Yes, bado hajatoa hata moja. Mara mwisho nikamuona tu Uganda wakati ameenda kumtembelea Chameleone hospitali kabla Chameleone hajapelekwa nani Marekani, kwa sababu alikuwa na show Kampala. Yeah, amen.
Mdogo wako Harmonize bwana ameweka wazi kwamba kuna ngoma inakwenda kuachiwa tarehe 27 mwezi huu wa sita. Yuko Harmonize na Rude Boy, ngoma inaitwa Best Couple. Unaizungumziaje hii? Kama unavyoona Harmonize ameanza kufanya kazi na wakongwe wa Nigeria kama akina Rude Boy na wasanii wengine, maana inasemekana kwamba tayari Harmonize na ngoma pia na Burna Boy.
Sio jambo geni, nasema pale pale. Burna Boy alishaimba na Harmonize, sio jambo geni. Kuimba na Rude Boy P Square sio jambo geni.
Sio jambo geni kabisa
Sio jambo geni kwa Harmonize au msanii yoyote tu, sio jambo geni. Tunachotakiwa tu ni kazi yenye ubora ambayo hit ifanikiwe, ndio tunachokitaka sisi.
kwamba so nimeimba na fulani.
Sio nimeimba na fulani alafu collab inakuwa kama ile ya Harmonize na ule Marekani ule. Nilipinga sana hicho kitu. Ni bora hata hiyo collab angemweka Young Lunya au angemweka Mr Blue akachana ile mistari kuliko ile collab ile verse aliyoweka ule Marekani ule.
Yule Bob Shmurda.
Shimda. Na nilipinga hicho kitu. Ilienda wapi hiyo nyimbo? Hakuna kitu.
I made it.
I made it. Ilienda wapi? Nilipinga kwamba hakuna collab hapa. Ukiniambia umeimba nyimbo na 50 Cent, hata watoto wadogo Tanzania wanamjua 50 Cent.
Yeah.
Umeimba collab na Jay-Z, kila mtu anajua. Sasa Bob Shmurda nani anamjua hapa? Hata boda boda hawamjui. Mama ntilia hawamjui. Makonda wa daladala kila siku wako barabarani wanasikiliza redio hawamjui Bob Shmurda. Si unaenda kuimba eti kisa tu umeonekana umeimba na Marekani. Angalia market kwamba naimba huyu lazima. Angalia collab ya Rema na yule binti wa kizungu ile ilivyotusua dunia nzima. Ile ndio maana ya collab, kwamba huyu ni mkubwa, nikifanya naye nitakuwa mkubwa. Sio tu na uonekane tu umeimba na msanii kisa katoka Marekani. Huo ni ujinga.
Okay.
Ndio maana ni wa kina Chameleone anashobokea makolabo ya Ulaya sio ya wapi na wapi. Mbona ukiuliza tu hata wa Jamaica wapi mnamjua na msanii gani Afrika? Jose Chameleone. Mbona wanamtaja? Kashaimba nao.
Hapana.
Shampoo alikuja hapa alivyoulizwa airport, unamjua mwanamuziki gani East Africa hapa, akamwambia namjua Diamond, unamjua? Akasema simjui. Hii show ya juzi.
Yeah, na niliona interview yake airport.
Sasa akasema anamjua nani? Jose Chameleone. Sasa Chameleone na Shampoo walishai kuimba.
Hapana.
Sasa kwa nini anamjua Chameleone? Kwa hiyo kwenye collab tuwe tunatumia akili, sio tu Diamond kaimba na fulani basi na unatafuta tu collab ya msanii wa na uonekane. Unajua hawa watoto wanashindana kijinga sana kama wapumbavu.
Na Rudeboy alifanya ngoma na Alikiba, lakini pia na baadhi ya wasanii wengine sijui alifanya nao.
Saluti na Alikiba, ile nyimbo ilikuwa kali sana. Bonge ya ngoma. Video kali sana, yes.
Saluti.
Hivyo.
Okay.
Kwa mimi kwao Rudeboy msanii mkali, Harmonize msanii mkali, na expect ngoma kali. Yes.
Sawa. Hivi kwa nini Jose Chameleone na ukubwa wake, ulegend wake wote, hajawahi kufanya ngoma na wasanii wa Marekani? Labda lakini pia hata Nigeria huko wapi, South Africa, mwamba yuko pale pale na magoma yake yale yale.
Ni kwa sababu Uganda wanajitambua. Ushanielewa? Tunapofanya collab ni lazima hiyo collab iwe na win-win situation, maslahi pande zote mbili. Lakini kuna tabia unaweza ukafanya collab na msanii wa Marekani alafu akakuachia hiyo kazi wala yeye haipromote. Sasa hiyo collab ina faida gani?
Yaani yeye hapost kwenye Instagram yake.
Haposti wala huko Marekani haipromote hiyo nyimbo. Sasa hiyo collab gani? Unapofanya collab na mtu, yeye anajulikana Marekani, wewe unajulikana Afrika. Mimi na push Afrika, yeye anapush Marekani. Ndio faida. Nani Davido alishai kufanya collab na Meek Mill, alilalamika sana Meek Mill hakupost hata kwenye Instagram.
Yule mwamba yule.
Yes. Wizkid alifanya collab na Chris Brown karibu mara mbili, lakini kwenye video Chris Brown yuko busy. Sasa wewe unaangalia na collab, tunafanya collab mnanufaika na nini?
Yule
Alafu ukija kwenye collab mtu anakuambia milioni 500. Mavazi kila kitu ni juu yako wewe. Alafu hiyo collab haiendi popote. Sasa ana msaada gani kufanya naye collab? Na ndio maana wasanii wa Uganda wanalizika, wanajulikana Uganda pale pale. Anayejulikana nchi za Afrika ni Chameleone, wengine wote ni Uganda pale pale na wanapiga hela ndefu. Kwa hiyo they don't care. Na hakuna wasanii wengi East Africa hii wa Jamaica wakubwa wanaenda sana Kenya na Uganda, kwa sababu Kenya na Uganda wana mashabiki wengi sana wa mziki wa Jamaica. Umeelewa vizuri? Lakini wasanii hao wakubwa wanaenda Uganda kupiga show jukwaa moja na Chameleone. Chameleone amempokea ubebe kwa Bobi Wine, lakini usikii collab. Kwa sababu anaona huyu hata nikiimba naye nafaidika na kitu gani?
Nani wa hapa hapa?
Yes. Yaani wao wenyewe Waganda wanasema hata nikiimba na huyo Mjamaika nafaidika na nini?
Lakini mbona wasanii wa Tanzania wanazunguka hapa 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 hapa? Ina maana hilo hawalitambui kwamba labda kwenye swala la manufaa na ukubwa pia.
Si ndio nakwambia elimu na watu waliokuzunguka. Kwa sababu muziki ni biashara, unahitaji watu wenye elimu ya biashara. Unahitaji watu wanaojua muziki ndio watakuelekeza. Ndio maana ya kuwa na vyuo vya sanaa.
Nikurudishe hapa kwa Meek Mill na Davido. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi mzito hapa Davido na Meek Mill.
Ya, Davido alichukia sana, aliongea sana kwenye vyombo vya habari, alisema huyu jamaa nimemlipa hela kibao alafu hajaposti, hajafanya nini. Kwa ndio kama hivyo jamaa.
Na inasemekana kwamba hata Rick Ross hakuwahi kuposti ngoma ya Diamond Waka Waka.
Yes. Sababu he doesn't need you. Hakuhitaji, wewe ndio unamhitaji. Sasa na habari na yeye.
Natamani uzungumze neno moja kuhusu wasanii wa Tanzania. Kwa nini muda mwingi kolabo zao yani sio international kivile sana? Shida iko wapi?
Nafikiri mimi ukiiteka Afrika unaweza ukaishi maisha mazuri sana. Kwa sababu tunalazimisha kwamba tuimbe na Wamarekani wakati mziki wetu hauuziki Marekani na huwezi kuuzika Marekani. Na ndio maana mimi nikiongea hivi kuna majitu tu, wewe ni wa hapo hapo, eti mimi sasa ndio wa hapa hapa, kwa sababu ni mapumbavu. Kwa hiyo yenyewe anajua eti Diamond akiimba na Jay-Z basi anajulikana Marekani nzima, anakuwa kama akina Jay-Z. Na ndio maana hizi lebo za muziki kama Sony, kuna Sony Africa.
Zile lebo.
Yes, zinazomiliki wasanii wakubwa. Kuna Sony Marekani, kuna Sony Europe, kuna Sony Asia. Kila bara kuna Sony Amerika Kusini, Brazil, wapi kule. Kwamba hawa ni wa Mexico, wa Brazil, wa Colombia. Sony yetu ni hao kwa sababu hao wanauzika huku kwa lugha yao. Wa Brazil wanauzika upande huu. Ushanielewa? Wa Afrika wanauzika huku.
Na ndio maana Wamarekani wengi sasa hivi wanakimbilia kufanya collab na wa South Africa, na kwa sababu ili kupata mashabiki wa wapi?
Nigeria.
Wa Afrika, sio kupata mashabiki wa Marekani na Ulaya.
Okay.
Sasa ukiambia wewe Matanzania kwamba Bongo Flava ni ya hapa hapa, hayaelewi. Na ndio maana ilikuwa akisikia sijui na kaya kasaini Sony, anajua sasa kasaini Sony ile aliyopo Chris Brown.
Unakwambia wewe ndio wa hapa hapa.
Rose Muhando kasaini Sony, kasaini Sony ile alikuwepo Michael Jackson. Kumbe hii ni biashara, wanaangalia wewe PTV unakubalika wapi. Na ndio maana unaona Tanzania hapa ukienda kandaziwa kuna watu kama hao wacheza ngoma wale wa asili wakina nani, wakina Budagala, kina nani. Budagala ukimpeleka Morogoro hakuna anayemjua. Dodoma yes, hakuna anayemjua.
Budagala.
Yeye Budagala ni huko Usukumani. Na zikianza hizi kampeni hizi za uchaguzi, Budagala yani kule kwenye uchaguzi. Ya. Mkutano wa kampeni ufanyiki mpaka wakina Budagala wawepo wale.
Sema kweli?
Wale ngoma za asili. Lazima, lakini hawachezi kwenye radio wala nini. Wao ni huko. Wao kwanza show zao ni kwenye uwanja ule wa minada, inafungwa kamba tu hivi. Kamba tu wale wako ufuke kamba. Unajua kule watu wana unyenyekevu sana. Kamba tu imefungwa hivi, miti imechomeka tu kamba tu.
Ole wako Luke.
Ole wako. Yaani serikali ya kijiji itakusurubu, sukusuku atakusurubu. Kiingilio 500. Buku. Ndio hizo nani sasa Saida Karoli mnavyomuona asikiki. Ndio yuko kule, ndio anashindanaga nao wakina Budagala. Kwa hiyo karudi kwenye nyimbo zake zile za asili alizokuwa anafanya show zake kipindi hajaletwa mjini na akatoka kama nani? Saida Karoli. Kwa hiyo karudi kwenye hizo ngoma sasa. Yes, umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa na lebo ya muziki nataka nimpromote Budagala, lebo yangu nitachukua wasanii wanajulikana nchi nzima. Huyu Budagala yeye market yake tunampromote wapi? Usukumani anakojulikana. Show zake ni Usukumani, ndio maana ya muziki. Sasa wewe atuimbe na Rick Ross, lugha yako unaoimba hata Kiingereza wa Marekani hawakuelewi. Wao wana kacha yao. Na ndio maana hata wanamuziki wa London huko Ulaya hawakubaliki Marekani. Na ndio maana akitokea mwanamuziki London Uingereza akatusua, anasifiwa dunia nzima kwa sababu tukaliteka soko la Marekani.
Okay.
Kama alivyotokeaga wakina Craig David. Shanaelewa? Wachache sana wanamuziki wa London Uingereza ambao wanafanya vizuri Marekani na wanaimba Kiingereza pure, na Kiingereza ni lugha yao ya kuzaliwa. Lakini kwa nini hawaliteki soko la Marekani? Soko la Marekani ni nchi 54 kama Afrika nzima hii. Kwa hiyo Marekani sio kama Tanzania. Sio, unanielewa point? Ni bara lile, nchi 54 kama Afrika nzima hii kuiteka. Muziki wako ukaiteka Afrika nzima, ndio ninachomaanisha. Waingereza wenyewe wana muziki na wana pesa, wana kila kitu na wanaimba Kiingereza pure, lakini hawakamati soko la Marekani. Alafu unataka kuniambia ukiimba na P Diddy tu eti tayari umeliteka soko la Marekani. Wewe kwa lugha yako wewe ni wa huku.
Nimeimba na P Diddy mimi.
Wewe ni wa huku. Watakupromote wakina Kanye West huku unapokubalika. Usione tu wanaenda kwa hizo tuzo BET, wanaenda tu kwa sababu zile tuzo zinahitaji dunia nzima. Ndio maana tuzo kama hii iliyotoka ya BET kachukua Mbrazili, hilo ni bara la Amerika Kusini. Kwa hiyo tuzo zinakusanya tu watu wote. Lakini tusiseme muziki eti wewe umeimba eti na umeimba na msanii mkubwa wa Marekani eti ndio umejulikana Marekani. Haipo hiyo.
Kwamba mimi nimeimba na Chris ndo basi tena.
Eti kwamba tayari Marekani wameshanijua, Ulaya wameshani, haipo hiyo.
Okay. Kwa hiyo ukiimba na msanii mkubwa haina haja kujisifia. Hiyo ni chukulia kawaida tu.
Yeah, hivyo. Na ndio maana majamaa wanaimba nayo afu hata hayaposti. Na ndio maana unakuta wasanii wa Kenya, Uganda hawana hizo shobo. Nafikiri hilo walilijua mapema.
Unaimba naye lakini haposti.
Hai, sasa kama manake wewe ndio unamhitaji yeye akuhitaji. Wale hiyo nyimbo yako wewe akiposti haimsaidii kitu kwenye soko lake. Wewe inabidi uipromote huko.
Usiache kufuatilia PTV Tanzania. Naitwa Prophet IPM. Shout out.